Ngoma inaanza, unaambiwa wote ambao alimtesa dada Monica pamoja na kumnyanyasa sasa hivi wanajuta. Sasa hivi dada Monica kajipata na ana maisha mazuri kinoma, unaambiwa. Yaani Monica sasa hivi ni bonge moja la bilionea, na mama yake na Monica ambaye alikuwa anamtesa Monica na mdogo wake na Monica ambaye alimuibia mpenzi wake na Monica sasa hivi wanateseka kinoma, amekuwa ombaomba mtani. Sasa unaambiwa huu mzigo wa filamu umerudi mzee baba. Cha kwanza, embu subscribe channel na karibu kuutazama full mchezo mzima wa hii leo.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Eba na mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya hospitali. Kwenye hiyo hospitali pana huyu mwamba mmoja hivi anaitwa Kene. Unaambiwa Kene amekaa hapa hospitali muda mrefu. Kene anamtazama kinoma mke wake. Mke wake na huyu mwamba Kene, hali yake ni mbaya kinoma hapa hospitali. Lakini mshikaji Kene anaendelea kumtazama tu mke wake. Mshikaji Kene anamjali kinoma mke wake licha kwamba hali ya mke wake ni mbaya kwelikweli, na mke wake kaugua hapa hospitali kwa muda mrefu hadi sio mchezo. Lakini mshikaji Kene ile anamvumilia tu kumuuguza. Baadaye daktari akawa anakuja. Daktari akawa anazungumza na Kene. Daktari anamueleza Kene, mke wake na mshikaji Kene, dada kashafanyiwa kila aina ya upasuaji na dada kashafanyiwa kila aina ya vipimo, lakini mke wake na Kene unaambiwa hali yake bado ni mbaya kwelikweli. Daktari akawa anamueleza ukweli Kene kwamba mke wake na Kene kupona itakuwa ni ngumu kwelikweli, maanake wameshamfanyia kila aina ya upasuaji na kila aina ya matibabu, lakini hali ya mke wake na Kene bado ni mbaya kinoma, unaambiwa. Yani mpaka daktari ajue afanyaje. Basi mshikaji Kene akawa anamuuliza, kwa hiyo daktari tunafanyaje? Yaani daktari hapa alipo kashapambana kadri na uwezo wake. Daktari akawa anamwambia Kene, kwa sasa hivi hebu pumzika kwanza. Lakini siku ambayo inafuata mshikaji Kene bado anaendelea kumtunza kinoma huyu dada. Yaani mshikaji Kene bado anaendelea kumbembeleza mpenzi wake. Mshikaji bado anaendelea kumtunza mpenzi wake, anaamini atakuwa sawa. Na mke wake na mshikaji hali yake ni mbaya kwelikweli. Lakini mshikaji Kene bado anaamini mke wake atakuwa sawa, ile anaendelea kumsomea Biblia tu. Siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata basi mke wake na mshikaji Kene akawa anafanyiwa upasuaji. Ile mshikaji Kene amekaa hapa hospitali anawaza kinoma, manake mshikaji Kene anampenda kinoma na kumjali mke wake. Siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata basi mke wake na mshikaji anafanyiwa upasuaji huku ndani, na ile Kene anavyompenda mpenzi wake, ile akawa anaendelea kusubiria tu hapa hospitali. Baadaye daktari akawa anakuja anamueleza ukweli Kene kama madaktari wamepambana kadri na uwezo wao, lakini bado imekuwa ni ngumu kumtibia mke wake na mwamba. Kwa hiyo daktari akawa anamueleza Kene, daktari kashapambana kadri na uwezo wake, na hapa ndipo uwezo wake daktari ulipoishia. Cha kufanya sasa hivi mshikaji labda aendelee tu kumfariji mke wake, manake mke wake na mwamba hali yake ni mbaya na kupona hapa ni ngumu. Da, basi hii kitu inamuumiza kinoma mshikaji Kene, lakini mwamba Kene bado anaendelea kumjali kinoma mke wake. Zikawa ni siku kadhaa baadaye, huwezi kuamini mke wake na Kene hali yake ikawa ni mbaya kinoma na akawa anapoteza maisha hapo hospitali. Da, basi kitu ikawa inamuumiza kinoma Kene, lakini ndio vile hana namna. Huku ni upande wa pili na ni kwenye moja kati ya mjengo mmoja wa kifahari kinoma. Hapa ndani pana dada mmoja hivi jina lake anaitwa Chiamaka. Dada amependeza kinoma, tayari kabisa kwenda kuwasilisha project mpya kazini. Lakini dada na mpenzi wake hapa ndani wanaishi pamoja. Huyu mshikaji jina lake anaitwa Ebuka. Ile mshikaji Ebuka akiwa anacheza game akaa anashangaa mke wake Chiamaka kavaa hivi. Ile mshikaji Ebuka akaa anashangaa, kwa hiyo mpenzi wangu Chiamaka utaenda kuwasilisha project ukiwa umevaa vazi hilo? Yaani ile mshikaji kama hajapenda kabisa vazi ambalo mke wake kavaa, manake vazi kama linamchora hivi. Mwamba Ebuka akaa anasema hapana, yani mpenzi wangu hauwezi kwenda ukiwa na ile vazi, hebu tukabadilishe nguo. Basi kweli Ebuka pamoja na mpenzi wake Chiamaka wakawa wanabadilisha nguo, na ile tayari wanakuja kuwasilisha hii project ya huu mchoro hapa kwenye hii kampuni. Dada Chiamaka ndio kafanya hii project. Yani dada Chiamaka Tengeneza bonge moja la mchoro mzuri, yani bonge moja la ramani ya mjengo unaambiwa. Na mama akawa anatambulisha ramani ya mjengo na akimpongeza kinoma binti Chiamaka kwamba ndiye bibi ambaye ka design huu mjengo kutokea kwenye kampuni ya Ukoro. Ile binti Chiamaka akawa anapongezwa tu, na binti Chiamaka amesimama hapa mbele akiwa na mpenzi wake, lakini binti Chiamaka akawa anamwambia mpenzi wake kwamba mpenzi wangu usijali, mimi nitasema we mpenzi wangu Ebuka, we ndiye ambaye tumeshirikiana na mimi kuchora huu mchoro. Kwa hiyo huu mchoro kwa asilimia kubwa mimi nitasema umechora na we mpenzi wangu Ebuka. Yani dada akachora mchoro lakini hataki kupewa sifa yeye, anasema ionekane kafanya huu mpenzi wake Ebuka. Yani manake dada Chiamaka anampenda kweli mpenzi wake Ebuka, lakini mshikaji Ebuka ye kama kuna namna hivi. Mara ghafla kana kuja huyu dada anampongeza kinoma bibi Chiamaka kwamba Chiamaka, yani umedesign bonge moja la mchoro wa jengo zuri. Dada anampongeza tu mshikaji Chiamaka. Mara ghafla kana kuja huyu bwana mdogo akaa anasema yeye pia anafanya kazi ya uchoraji na ametoka kuhitimu chuo hivi karibuni tu. Kwa hiyo bwana mdogo naye pia anavutiwa kinoma na kazi ya udada Chiamaka. Yani bwana mdogo anaukubali kinoma ufanyaji kazi wa udada Chiamaka. Mara ghafla huwezi kuamini Ebuka akaa anakuja, anasema mpenzi wangu hebu tuondoke. Yani Ebuka kama kuna namna hivi anampeleka kweli dada Chiamaka, lakini Chiamaka akaa anasema hapana, nazungumza na huyu mwanafunzi. Ila mshikaji mpenzi wake Ebuka kama kuna namna hajali wala cha nini, anamwambia dada Chiamaka aache kuzungumza na huyu bwana mdogo. Mpaka baadaye rafiki yake na udada Chiamaka akaa anashangaa tu, kwa nini mpenzi wako anakufanyia hivyo? Dada Chiamaka akaa anasema unajua mimi mwenyewe hata sielewi, yani sijui hata kwa nini ananifanyia hivi. Masaa akaendelea kusonga mbele. Baadaye akaa anakuja mshikaji mmoja hivi anampa mkono udada Chiamaka. Dada Chiamaka anavyomtazama mshikaji anakuja kujitambulisha jina lake anaitwa Kene. Kumbe ndio ule mshikaji ambaye kafiwa na mke wake kule hospitali. Basi mshikaji akaa anasema amevutiwa kwelikweli na uchoraji wa huyu dada. Manake mshikaji Kene naye pia anajihusisha na kampuni ya uchoraji na udesign wa majengo. Basi mshikaji anasema kavutiwa kweli na uchoraji wa udada Chiamaka. Manake Chiamaka kafanya bonge moja la project unaambiwa. Basi mwamba Kene akaa anamwalika udada Chiamaka na ile anamgea kadi. Manake mwamba Kene hivi karibuni kwenye kampuni yao wana bonge moja la uzinduzi wa project ya uchoraji. Kwa hiyo mshikaji akaa anamwalika udada Chiamaka na ile mshikaji Kene baadaye akawa anaondoka. Baadaye kaa ni muda wa kupiga picha. Mpenzi wake na Chiamaka mshikaji Ebuka kama kuna namna hivi anataka kupiga picha aonekane yeye ndio kafanya mchoro peke yake, lakini mama yake na Ebuka akaa anasema hapana, Ebuka weka upande huo huo, Chiamaka ndiye ambaye kafanya hii kazi, yeye ndiye ambaye atakaa katikati kwenye huu mchoro, na ile wakawa wanapiga picha. Masaa akaendelea kusonga mbele, Ebuka akiwa na mama yake kwenye gari, kani safari ya kurejea nyumbani. Basi mshikaji Ebuka ile akaa analalamika tu kwa mama kwamba mama, wewe unanizuia mimi ili nisionekane kama nimechora ule mchoro, mama kwa nini unanifanyia vile? Lakini mama yake na Ebuka akaa anamueleza mshikaji Ebuka kwamba dada Chiamaka, dada anapambana, anafanya kila kitu kwenye kampuni, alafu jina linakuja la kwako. Kwa hiyo dada Chiamaka alikuwa na haki yake, manake dada Chiamaka anakupambania kweli mshikaji Ebuka. Lakini mshikaji Ebuka, yani kama kuna namna mshikaji hivi hajatulia, mshikaji anamuonea wivu mpenzi wake. Ile Ebuka akaa analalamika tu sasa kwamba mama, kwa nini ulikuwa unamtetea Chiamaka? Masaa akaendelea kusonga mbele. Huku nyumbani Chiamaka amesharejea nyumbani na akawa anazungumza na simu na moja kati ya ndugu yake na Chiamaka. Na ndugu yake na Chiamaka akawa anamwambia hali ya baba yake na Chiamaka ni mbaya kweli kweli, yani baba mguu wake umepoza hadi sio poa. Chiamaka kipindi anazungumza na simu, kumbe mlango ulikuwa unagongwa hapa ndani na anayegonga ni mpenzi wake Ebuka, na Chiamaka anazungumza kuhusiana na hali ya baba yake, manake hali ya baba yake ni mbaya kweli kweli. Ile Chiamaka akaa anachelewa kuja kufungua mlango, Ebuka ndio anakuja kuingia sasa hivi hapa mjengoni. Ebuka analalamika unaambiwa, lakini Chiamaka akaa anamweleza Ebuka, Ebuka, nilikuwa nazungumza na baba yangu ni mgonjwa na nilikuwa nafuatilia kuhusiana na hali yake ya afya, ila mshikaji Ebuka ile akawa analalamika tu. Baadaye Chiamaka akaa anamwaga mpenzi wake Ebuka kwamba siku ya kesho Chiamaka ataenda kwenye moja kati ya uzinduzi, manake amealikwa kwenye moja kati ya kampuni ambayo inaitwa Nexus, na Amaka amealikwa na CEO wa hiyo kampuni, na ndio yule mshikaji Kene. Kene kamwalika dada Chiamaka baada ya kuvutiwa kweli na ile project ambayo kafanya. Basi ile mshikaji Ebuka akawa analalamika tu kwa mpenzi wake Chiamaka kwamba wakati ilibidi useme ule mchoro nimechora mimi, afu kwanza amekuapproach vipi? Dada akawa anasema ni baada ya kuona mchoro ndio akaniapproach niende kwenye huu mradi wao kwenye hii kampuni. Basi kuna namna hivi kama mshikaji Ebuka anaona wivu kweli kweli, yani mshikaji Ebuka kama kuna namna anahitaji kumzuia mpenzi wake Chiamaka. Baadaye Chiamaka kaandaa msosi anakuja kumletea Ebuka. Ile Ebuka analalamika tu kwamba ulivyoalikwa na hii kampuni ya Nexus ilibidi waeleze kwamba ule mchoro nimeuchora mimi mpenzi wako Ebuka. Lakini dada Chiamaka kanaeleza kwamba nimesema ule mchoro mimi nimeshirikiana kuandaa mimi pamoja na mpenzi wangu. Lakini ile mshikaji Ebuka akawa anapiga makelele mshikaji kama analalamika kinoma. Huwezi kuamini mshikaji Ebuka ili akaa anamkataza kabisa dada Chiamaka asiende kule kwenye kampuni ambako kaalikwa. Dada Chiamaka ikitu ikae inamuumiza, lakini kwa sababu anampenda kweli mpenzi wake Ebuka, dada Chiamaka akaa anaona freshi tu. Kweli dada Chiamaka hakuenda Kwenye ule mwaliko. Ikawa ni siku ambayo inafuata. Huwezi kuamini mshikaji Ebuka. Mshikaji Ebuka kalala kinoma hapa sebreni tangu jana, ile kalala tu mpaka sasa hivi. Dada Chiamaka kana mwaga mpenzi wake Ebuka kwamba Ebuka, embu amka Ebuka, mama yako akikuona umelala mpaka sasa hivi hatopenda ili jambo. Yaani mama yako hapendi kabisa Ebuka uwe mvivu. Na ile dada Chiamaka akawa naaga anaelekea zake kazini ambako anajihusisha na masuala ya michoro. Dada Chiamaka anapambana kinoma, unaambiwa dada fulani hivi kanyoka rula. Dada Chiamaka akiwa hapa kazini akaa anakuja huyu bwana mdogo, ni moja kati ya bwana mdogo ambaye alikutana naye siku zile alivyokuwa anazindua ule mchoro. Huyu bwana mdogo ametoka kuhitimu chuo hivi karibuni, na bwana mdogo anasema anavutiwa kweli na ufanyaji kazi wa huyu dada Chiamaka. Basi bwana mdogo alikuwa anapenda kufanya kazi na udada Chiamaka, ili anakuja kuomba kazi kwa udada Chiamaka hapa ofisini, na bwana mdogo anamkabidhi kazi zake ambazo kachora huyu dada Chiamaka. Ile Chiamaka akaa anaangalia michoro ya bwana mdogo, akaa anagundua kwamba dogo ana uwezo, na kama hii ni project ambayo akafanya kutokea chuo, basi bwana mdogo inaonekana ana uwezo. Udada Chiamaka akaa anasema okay, hamna shida. Dada Chiamaka atamgea kazi bwana mdogo na ataanza kufanya kazi hapa kuanzia Jumatatu. Bwana mdogo akaa anasema au madam nianze leo, lakini madam Chiamaka akaa anasema hapana, wewe usijali, utaanza kufanya kazi hapa Jumatatu, licha ya kwamba mshahara utakuwa sio mkubwa sana, manake ile kama unajifunza tu unajua kufanya kazi hapa. Basi bwana mdogo akawa anashukuru kweli dada Chiamaka, manake dada fulani hivi kanyoka akampa kazi bwana mdogo. Masaa yakaendelea kusonga mbele, mara ghafla udada Chiamaka akawa anashangaa hapa kwenye email yake kuna ujumbe unaingia, na huu ni ujumbe kutokea kwenye kampuni ya Nexus. Dada Chiamaka alivyoalikwa siku zile kwenye kampuni ya Nexus hajaenda. Yule mshikaji Ken kutokea kwenye kampuni ya Nexus kamtumia ujumbe dada kwamba mshikaji anapenda kweli kufanya kazi na huyu dada, yaani kampuni ya Nexus ambayo inaongozwa na yule mshikaji Ken CEO washirikiane na huyu dada Chiamaka kufanya moja kati ya project. Manake uwezo wa udada Chiamaka ni uwezo mmoja nomad, sio poa. Yaani kampuni ya Nexus chini ya CEO Ken wanaomba kwelikweli washirikiane na huyu dada, moja kati ya project washirikiane kufanya pamoja. Huwezi kuamini dada Chiamaka kana anaipitia email anaisoma. Dada anaombwa kwelikweli washirikiane tu kufanya moja kati ya project, lakini dada Chiamaka ataendelea kufanya kazi kwenye hii kampuni yake. Dada Chiamaka kana fikiria kinoma kuhusiana na ujumbe ambao akatumiwa kwenye email, hata ajui afanyaje, akubali au akatae. Mara ghafla basi mpenzi wake akaa anampigia simu. Huwezi kuamini dada akaa anapokea simu ya mpenzi wake Ebuka, na ile Ebuka akaa anazungumza na mpenzi wake kama kuna namna ana vibe kinoma, na ile Chiamaka akaa anamuuliza mpenzi wangu Ebuka uko sawa? Ebuka akaa anasema ndio niko sawa, na ile Ebuka akaa anaomba msamaha manake jana pale nyumbani hawakuwa na mawasiliano mazuri kabisa, walikuwa wanagombana. Lakini dada Chiamaka akaa anasema hamna shida, na dada Chiamaka akaa anafurahia kinoma kusikia mshikaji Ebuka anaendelea vizuri, manake Chiamaka anampenda kweli Ebuka, na ile basi akaa anambembeleza bembeleza kwamba mshikaji hakikisha anakuwa poa, wataonana baadaye, manake Ebuka anasema kuna sehemu anaelekea na atampigia simu baadaye udada mpenzi wake Chiamaka. Kweli mshikaji Ebuka akaa anafunga safari mpaka kwenye hii kampuni ya Nexus. Ebuka akaa anakuja kukutana na mshikaji Kene. Kene ndio CEO wa hii kampuni. Basi Ebuka akaa anazungumza na Kene. Ebuka akaa anamwambia Kene kuna jambo moja la muhimu kinoma lazima wazungumze. Kweli wakawa wanazama hapa ndani pamoja na mwanasheria, na mshikaji Kene ana huyu mwanasheria wake. Ebuka akaa anamwambia Kene kwamba nimegundua Kene unahitaji kufanya kazi na huyu mwenzangu kutokea kwenye kampuni yangu, jina lake anaitwa Chiamaka. Yaani mimi kama Ebuka anasema hii kitu haiwezekani kabisa, lakini mwanasheria wa Kene akawa anasema hapana, udada Chiamaka ana uhuru wake mwenyewe, anaweza kuchagua kufanya kazi na kampuni yoyote ile ambaye anataka. Dada mwanasheria wa mshikaji Kene akawa anamwambia hivi huyu mwamba Ebuka, lakini mwamba Ebuka akawa anasema hapana, hawezi kuruhusu kabisa dada Chiamaka akaja kufanya mradi na hii kampuni ya Nexus. Yaani Ebuka amekuja kwenye hii kampuni ya Nexus anamzuia kabisa CEO kwamba sitaki kumwona Chiamaka eti mnakuja kumshirikisha kwenye huu mradi wenu. Na baadaye mshikaji Ebuka akawa anaondoka, na baadaye mshikaji Ebuka akawa anampigia simu Chiamaka. Chiamaka akiwa ofisini akawa anashangaa mpenzi wake Ebuka anampigia simu. Ebuka anamweleza Amaka kwamba ameenda kwenye kampuni ya Nexus na adhani kabisa kama kuna umuhimu wa udada Chiamaka kuelekea kwenye ile kampuni ya Nexus. Baadaye bibi Chiamaka akawa anawaza tu, kwa nini mume wangu Ebuka ameenda kuzungumza na watu wa hii kampuni ya Nexus? Dada Chiamaka anawaza tu, na bibi Chiamaka akawa anaendelea kupiga zake kazi hapo ofisini, manake dada Chiamaka anapambana kweli huyu dada. Masaa akaendelea kusonga mbele. Baadaye dada Chiamaka akawa anakuja kuzungumza na rafiki yake. Chiamaka akawa anamwambia rafiki yake, unajua mpenzi wangu Ebuka ameniokoa, manake ningeenda kwenye ile kampuni ya Nexus, nasikia ile kampuni haina hela, manake imeshindwa kumlipa designer wao wa majengo, na ndio maana ilikuwa nihitaji kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo Ebuka baada ya kwenda kuchunguza kwenye hii kampuni amegundua kwamba hii kampuni inadaiwa na moja kati ya mchoraji wao wa majengo, kampuni imeshindwa kumlipa, na hii kampuni ilikuwa inahitaji kufanya kazi na mimi, ina maana kumbe wasingenilipa. Kwa hiyo mpenzi wangu Ebuka unajua kanisaidia.
Da, ile Chiamaka akaa anapiga stori na rafiki yake na huku anafurahia tu. Masaa akaendelea kusonga mbele. Chiamaka akiwa pandani akawa anawaza kinoma kwamba ule mshikaji Kene kama kweli anahitaji kufanya kazi na huyu dada. Chiamaka akawa anaandika email anamtumia mshikaji Kene. Dada anamuuliza mshikaji Kene alikuwa anaomba dada Chiamaka amfanyie nini. Dada Chiamaka yuko tayari kabisa kufanya kazi na mwamba Kene wa kampuni ya Nexus. Mwamba akiwa pa nyumbani akaa anashangaa email inaingia. Mara ghafla hajafungua email akaa anashangaa simu yake inaita. Na basi bibi akaa anamueleza mshikaji kwamba yuko tayari kumfanyia kazi ambayo mshikaji kwenye kampuni ya Nexus itakuwa anataka. Na bibi Chiamaka akawa anamwambia tu mshikaji Kene usiku mwema, na ile bibi akawa anakata simu. Masaa akaendelea kusonga mbele, na baadaye bibi akawa anampigia simu mpenzi wake Ebuka. Manake mpenzi wake Ebuka alikuwa hataki kabisa kumwona Chiamaka anafanya kazi na kampuni ya Nexus. Basi Chiamaka akawa anamwambia Ebuka kwamba Ebuka anahitaji tuzungumze kuhusiana na kampuni ya Nexus, manake ni swala la muhimu mno. Lakini mshikaji Ebuka mpenzi wake na Chiamaka kama kuna namna hivi akawa anakata simu, yani kama hataki mpenzi wake afanye kazi na kampuni ya Nexus. Masaa akaendelea kusonga mbele. Bibi Chiamaka anazungumza na rafiki yake kwamba nimetuma email kwenye kampuni ya Nexus lakini bado hajanijibu, na kile ambacho mume wangu Ebuka aliniambia kuhusiana na hii kampuni kwamba hii kampuni inadaiwa, mbona kama mume wangu alinidanganya. Baadaye bibi Chiamaka anampigia koli simu mpenzi wake Ebuka, lakini Ebuka hapokei simu, na siku zikaendelea kusonga mbele. Leo bibi Chiamaka akiwa hapa ofisini, Ebuka akawa anakuja na Chiamaka akawa anazungumza na mpenzi wake Ebuka kwamba Ebuka, kila kitu ambacho uliniambia kuhusiana na kampuni ya Nexus, wewe ni mwongo, ulinidanganya. Uliniambia nisifanye kazi na hii kampuni inadaiwa kwa sababu haijamlipa mchoraji wao, designer wao, lakini mbona ni uongo Ebuka? Ebuka, kwa nini hutaki nifanye kazi na watu? Kumbe Ebuka kama kuna namna hivi anamzibia kazi huyu dada Chiamaka, sijui hata kwa nini. Dada Chiamaka kama kuna namna ameanza kugundua. Dada Chiamaka amekasirika kinoma, na ile dada Chiamaka anaendelea tu kupiga kazi yake kudesign majengo hapa ofisini akiwa na huyu kijana ambaye kamwajili hapa baada ya kumaliza chuo. Baadaye bibi Chiamaka akana anampigia simu rafiki yake na ile anakuja kumweleza na anasema mpenzi wangu Ebuka ni mwongo. Mpenzi wangu Ebuka hakutaka tu mimi nifanye kazi na kampuni ya Nexus. Yani simuelewi kabisa mpenzi wangu Ebuka. Chiamaka anazungumza yote haya akiwa na huyu dada rafiki yake. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Huku upande wa pili kwa mshikaji Kene anaangalia tu uwezo wa dada Chiamaka. Anapita hapa kwenye mtandao anaangalia jinsi ambavyo dada Chiamaka ana design majengo. Yani dada Chiamaka ni mnoma kwenye kudesign majengo. Dada Chiamaka ni mtu hatari mpaka utamtaka unaambiwa. Na ile mshikaji Kene baada ya kuona unoma wa dada Chiamaka, mshikaji Kene akawa anamtumia dada Chiamaka bonge moja la ofa. Bibi Chiamaka akiwa pande hizi na rafiki yake akawa anashangaa ametumia moja kati ya kidubwana na kiskani, na baada ya kuskani hii ofa akawa anashangaa bibi Chiamaka kapewa bonge moja la ofa. Yani kama Chiamaka akifanya kazi na kampuni ya Nexus, dada Chiamaka atapata mihela kama yote unaambiwa. Dada Chiamaka ile akawa anashangaa tu akiwa na urafiki yake, lakini dada Chiamaka bado hajajibu kabisa email ambayo katumiwa, yani bado hajajibu kabisa hii ofa. Mara ghafla akawa anashangaa ule mshikaji Kene huyu hapa kaja, ili anakuja kumuuliza bibi Chiamaka, naona unafurahia pande hizi. Bibi Chiamaka akawa anashangaa mshikaji Kene amekujaje hapa, na mshikaji Kene amekuja kuuliza kwa nini dada Chiamaka hajajibu ofa. Kama kuna namna hivi dada Chiamaka akawa anakasirika kweli. Dada Chiamaka basi ile akawa anaondoka tu, manake ajui mshikaji Kene kajaje kajaje haya mazingira. Rafiki yake na bibi Chiamaka akawa anampigia simu Chiamaka kwamba Chiamaka usikasirike, Chiamaka unapaswa kutuliza akili yako, Chiamaka wewe tulia kwanza, msikilize Kene anasemaje. Lakini Chiamaka kama kuna namna akawa anawaza, anahisi labda huyu mshikaji Kene anahitaji kumharibia ndoa yake Chiamaka, ndio maana Chiamaka kama kuna namna ana wasiwasi kinoma. Masaa akaendelea kusonga mbele. Baadaye rafiki yake na Chiamaka akawa anamfariji kwamba Chiamaka, hebu nenda kazungumza na Kene, ukute Kene ana bonge moja la ofa kwa ajili yako. Kweli bibi Chiamaka akawa anakuja kuzungumza na Kene na ile anaomba msamaha kuhusiana na kile ambacho kilitokea ile siku zile alimzingua akashindwa kuzungumza. Lakini mara ghafla simu ya bibi Chiamaka ikawa inaita, Chiamaka akawa anaondoka. Chiamaka amepigiwa simu na bibi mmoja hivi anaitwa Obina, na huyu mshikaji Kene kama kuna namna anamjua Obina. Kene akawa anakumbuka kile kipindi ambacho Kene alikuwa ametoka kufiwa na mke wake. Basi dada Obina naye pia akawa anampigia simu Kene ili anamfariji Kene kwamba pole umefiwa na mkeo. Na huku Chiamaka ndio akaja kuzungumza na Obina. Kumbe Obina ni daktari na Obina ndio alikuwa daktari na huyu mwamba Kene. Mpaka mshikaji Kene alipokuwa anafiwa na mke wake, basi dada Obina ndio alikuwa anampa pole mshikaji Kene. Na daktari dada Obina kumbe ndiye dada ambaye anamtibia mpaka baba yake na dada Chiamaka. Baadaye Chiamaka akawa anarudi kwa mshikaji Kene na ile akawa anaeleza kwamba nilikuwa Na simu na udada Ubina, ni daktari ambaye anamtibia baba yangu. Baba yangu hali yake haijakaa sawa kabisa, manake baba yangu amevunjika mguu, manake baba yangu amevunjika kabisa goti. Na bibie Chiamaka mpaka sasa hivi hajui kabisa wafanyaje, manake bibie Chiamaka kahangaika kinoma. Lakini mshikaji Kene akaa anasema hamna shida, mimi nitakutafutia moja kati ya daktari ambaye anaweza kumsaidia baba yako. Kweli Kene kutokea kwenye kampuni ya Nexus akawa anazungumza na moja kati ya daktari mmoja hivi, na huyu daktari anaitwa Daktari Naji. Huyu daktari ndiye daktari ambaye ataanza kumshughulikia baba yake na Chiamaka kuanzia sasa hivi. Da, Chiamaka akaa anamshukuru kinoma huyu mshikaji. Siku zikaendelea kusonga mbele. Basi baadaye Chiamaka akaa anajikuta wanakutana na huyu mshikaji Kene, ili wanapata dina pamoja, wanazungumza, wanapiga stori kinoma. Wasi kuamini mshikaji Kene akaa anamwambia bibie Chiamaka. Mshikaji Kene ndiye ambaye anamsaidia baba yake na Chiamaka, na mshikaji Kene akaa anamwambia dada Chiamaka, yani Kene anaomba kweli kufanya kazi na udada Chiamaka, yani Kene yuko tayari kabisa kumpa mkataba bibie. Basi bibie akaa anaona hamna shida, manake mshikaji Kene kama ni mshikaji fulani hivi kanyoka. Na bibie Chiamaka akaa anasema hamna shida, amekubali kufanya kazi na mwamba Kene. Na baadaye bibie Chiamaka akaa anakuja anazungumza na rafiki yake kwamba ule mwamba Kene kanitafutia daktari mmoja anaitwa Daktari Nji. Huyu daktari ndiye ambaye kapambana kinoma kuhakikisha kwamba anamsaidia baba yangu. Yani mwamba Kene kama ni mwamba mmoja hivi poa kinoma. Bibie Chiamaka anazungumza na rafiki yake, yani kwamba mwamba Kene ni mwamba mmoja hivi poa kinoma pamoja na kampuni yake ya Nexus. Yani wanahitaji kumpa huyu dada Chiamaka bonge moja la mkataba. Ile Chiamaka kaa anafurahia tu akiwa na urafiki yake. Na siku ambayo inafuata Chiamaka anaendelea kupiga kazi hapo ofisini kwake. Dada Chiamaka anapambana kinoma na moja kati ya huyu kijana ambaye katoka kuhitimu chuo, na Chiamaka akamwajiri huyu kijana. Basi Chiamaka anaendelea kupambana na huyu kijana hapo ofisini. Mara ghafla Ebuka akawa anakuja. Ebuka, huwezi kuamini, baada ya kuja hapo ofisini akawa anamtimua kabisa huyu kijana kwamba wewe kijana, embu toka kwenye hii ofisi mara moja, toka kwenye hii ofisi mara moja hapa ambapo wanafanya kazi na mke wangu. Yani Ebuka kama kuna namna hivi aeleweki, anamtimua tu huyu bwana mdogo. Mpaka rafiki yake na Chiamaka akawa anakuja, anashangaa tu mshikaji Ebuka kama vile kapagawa. Yani mshikaji Ebuka haeleweki. Mshikaji Ebuka eti anataka kumtimua mpaka dada Chiamaka hapo ofisini. Huwezi kuamini mshikaji Ebuka akawa mkali kinoma. Mshikaji Ebuka ile anakuwa mkali kinoma kwa dada Chiamaka, kama Chiamaka anahitaji kukamata mkataba kutokea kwenye ile kampuni ya Kene. Huwezi kuamini mshikaji Ebuka ile akaa anamtimua kabisa dada Chiamaka hapo ofisini. Ile Ebuka akaa anasema kuanzia leo dada Chiamaka pamoja na mshikaji Ebuka yani hawatakiwi kabisa kuwa kwenye mahusiano. Ile mshikaji anamtimua kabisa hapo ofisini, anasema manake hii kampuni ya Okoro ni kampuni ya mshikaji Ebuka. Dada Chiamaka alikuwa tu ni kama mtu wa kudesign hapa, yani mshikaji anamtimua kabisa kasi, na mshikaji anasema hawezi kuwa na udada kwenye mahusiano. Da, bibi Chiamaka ikitu ikae inamuumiza kinoma, akiwa na urafiki yake hata aelewi. Siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata bibi Chiamaka akaa anakuja kuzungumza na huyu mama, na huyu mama akaa anamwambia Chiamaka, Chiamaka, embu achana na Ebuka, unachotakiwa kufanya sasa hivi embu move on, yani achana kabisa na mshikaji Ebuka, manake Ebuka ni kama vile hakujali na ni kama hakuzingatii kabisa. Dada Chiamaka akaa anashauriwa na huyu mama, mama anamshauri Chiamaka, Chiamaka achane kabisa na ule mshikaji Ebuka, manake Ebuka ni kama vile asomeke, amjali kabisa udada Chiamaka, manake Chiamaka hawezi kuwa anafanya kazi na mtu na huyo mtu athamini kabisa kazi ya bibie Chiamaka. Kweli Chiamaka akaa anamuelewa huyu mama. Baadaye Chiamaka akiwa hapa ndani akawa anashangaa anapigiwa simu na Mwamba Kene kutokea kwenye ile kampuni ya Nexus. Yani Mwamba Kene anamjali kinoma bibie Chiamaka. Nakumbuka Mwamba Kene alishafiwa na mkewe na dada Chiamaka. Sasa hivi dada Chiamaka baada ya kuachana na Ebuka anaishi peke yake. Huwezi kuamini Mwamba Kene sasa hivi akawa anampigia simu mara nyingi kinoma bibie Chiamaka ili wanapiga stori, na mshikaji Kene anaendelea kumfariji kinoma udada Chiamaka. Siku zikaendelea kusonga mbele, dada Chiamaka anaendelea na kazi yake ya uchoraji, manake dada Chiamaka ni bonge moja la designer wa kwenda tu. Basi leo bibia dada Chiamaka akaa anakuja karibishwa kwenye kampuni ya Nexus. Ha? Ile Chiamaka anaingia hapa ofisini, anashangaa kumbe hata kijana ambaye alikuwa anafanya naye kazi na akafukuzwa na Ebuka, sasa hivi naye pia ameshaajiliwa kwenye hii kampuni ya Nexus. Huwezi kuamini Chiamaka akawa anafurahia kinoma, na Chiamaka akawa anakuja kuzungumza na udada ambaye ndio anasimamia hii kampuni ya Nexus kwamba Chiamaka sasa hivi atakuwa anafanya kazi na hii kampuni ya Nexus, kampuni ya Kene, na Chiamaka atakuwa na bonge moja la mkataba kwenye hii kampuni. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye bibia Chiamaka akawa anakuja kupokea hii document, na ile bibia Chiamaka anapofungua hii document, kumbe ni document kutokea kwa Ebuka. Ebuka yani kamfutia kabisa asilimia zake udada Chiamaka kwenye ile kampuni ya Ebuka, na Ebuka anamwambia dada Chiamaka waachane kabisa. Da, basi bibia Chiamaka kana anampigia simu Ebuka, Ebuka kwa nini unanifanyia hivi? Lakini mshikaji Ebuka hajali wala cha nini, wakati Ebuka alikuwa na moja kati ya dada mmoja hivi kanyoka kinoma, lakini mshikaji Ebuka yeye hajali, mshikaji haelewi. Yani Ebuka kamnyang'anya kila kitu ambacho alimpa udada Chiamaka. Basi Chiamaka baadaye akawa anampigia simu Kene, na ile Chiamaka akawa anabembelezwa tu na bibie Kene, manake Chiamaka Akamwelekeza kila kitu mshikaji Kene kutokea kwenye hii kampuni ya Nexus, na ile mshikaji Kene anambembeleza tu bibia kwenye simu, na bibia anaendelea kupiga kazi kwenye hii kampuni ya Nexus, na rafiki yake na bibia Chiamaka ile anamfariji tu kwamba Chiamaka asiumie, Chiamaka kila kitu kitakuwa sawa. Basi ikawa ni siku kadhaa baadaye, huwezi kuamini Chiamaka akiwa anaendelea kufanya kazi kwenye hii kampuni ya Nexus, Chiamaka akaa anashangaa anakuja kuletewa hizi dokumenti ile anakuja kufungua hizi hati, bibie Chiamaka amekuja kukabidhiwa bonge moja la mjengo. Bibie Chiamaka amepewa bonge moja la mjengo wake mwenyewe, manake dada Chiamaka alikuwa anafanya kazi vizuri kinoma kwenye hii kampuni ya Nexus. Basi yule mwamba Kene kamzawadia bibie Chiamaka bonge moja la mjengo. Ile bibie Chiamaka amini anafurahia tu, unaambiwa ha, yani Kene kaninunulia bonge moja la mjengo. Na ile bibie Chiamaka kwanza kaa anakamata simu anampigia Kene, ile bibie Chiamaka anamshukuru kinoma Kene, yani kwamba Kene nashukuru kinoma amenunulia bonge moja la mjengo. Yani bibie Chiamaka anajikuta mshikaji Kene anamjali kama nini yani. Na huku mshikaji Kene, kumbe mshikaji Kene alishafiwa na mke wake, alikuwa bado hajamove on. Na huku mshikaji Kene akaa anatoa pete ya mke wake kwamba unajua mke wangu umeshapoteza maisha muda mrefu sana mpaka sasa hivi. Mke wangu acha mimi ni move on tu, manake maisha yangu nateseka kweli kweli. Acha mimi nihifadhi tu hii pete sehemu, ila ukweli mimi nilikuwa nakupenda kweli mke wangu. Basi mwamba akaa anahifadhi hii pete hii sehemu. Ikawa ni siku ambayo inafuata, Kene anakuja kukutana na bibie Chiamaka. Kene sasa hivi anamweleza ukweli kwamba anampenda kweli dada Chiamaka, na bibie Chiamaka anaona Kene ni mtu sahihi kwake, manake Kene kanyoka kinoma, Kene sio kama Ebuka. Bibie Chiamaka pamoja na Kene wakawa wanatembea tembea ya mazingira. Hawa wawili sasa hivi wana vibe kinoma kati ya Kene pamoja na Chiamaka, na bibie Chiamaka anamweleza Kene anajiona sasa hivi yupo kwenye mazingira salama kweli, sio kama mazingira ya mikono ya Ebuka. Kule bibie Chiamaka alikuwa anateseka tu, lakini sasa hivi bibie Chiamaka yupo kwenye mikono ya mshikaji Kene. Bibie Chiamaka yupo kwenye mikono moja salama kinoma, ile wanafurahia wanakumbatiana tu kati ya Chiamaka pamoja na mwamba Kene. Siku ambayo inafuata, huwezi kuamini Chiamaka sasa hivi anajikuta anafurahia kinoma. Ile Chiamaka anaendelea kupambana, anaendelea kufanya kazi yake ya uchoraji, na siku zikaendelea kusonga mbele. Sasa hivi Chiamaka anaendelea kufanya kazi kwenye kampuni ya Mwamba Kene, na Chiamaka anapambana kinoma, manake Mwamba Kene ndio mpenzi wake na dada Chiamaka. Leo Chiamaka akaa anakuja kuleta bonge moja la project, yani dada Chiamaka unaambiwa ka design bonge moja la mjengo, ile mshikaji Kene anavyoangalia amini. Basi mshikaji Kene mpenzi wake na Chiamaka, ile akaa anampongeza tu Chiamaka, yani kwamba Chiamaka umetisha kwelikweli. Chiamaka, yani Chiamaka umetisha kinoma, ona jinsi ambavyo umedesign huo mjengo. Basi ile bibia Chiamaka mwenyewe akawa na tabasamu tu, manake Chiamaka pamoja na Kene sasa hivi wanapendana kinoma. Basi mshikaji Kene akaa anamweleza anampenda kinoma Chiamaka, na Chiamaka akaa anasema anampenda kinoma mwamba Kene, manake mwamba Kene mwamba kanyoka kama nini. Basi hawa wawili sasa hivi ni mtu na mpenzi, na ile wakawa wanafurahia tu, wanapongezana kwa hii kazi nzito ambayo wameifanya. Ile mtu pamoja na mpenzi wake wanatabasamu tu, na ile baadaye wakawa wanapeana kisi kati ya Chiamaka pamoja na mpenzi wake, wana vibe tu, wanafurahia. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega, bora ukae mbali.